Leo Agosti 2, 2024 imefanyika semina kwa ajili ya wasanii ambayo imepewa jina Sanaa ni Pesa. Mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Hamis Mwinjuma maarufu Mwana FA. Akiongea katika semina hiyo, Mwana FA amewataka wasanii ambao walichukua fedha za mkopo kutoka serikalini kuhakikisha wanazirudisha, la sivyo hakutokuwa na msalia mtume, zitarudishwa iwe kinguvu au kiserikali.
Kwa hiyo mnaweza kuona lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha fedha hizi zinawafikia wasanii, lakini zinawarahisishia masuala yao ya kiuchumi. Sasa tulikuwa na matatizo hapa, ndugu zangu wengi waliokota, alafu wakaenda kutetea hadhi ya kuwa wasanii wakubwa, brandi na nini mitaani, kidogo kukawa na matatizo na walakini kwenye kurudisha. Tumetengeneza utaratibu, fedha hizi tuhakikishe zinarudi zote. Niseme tena, fedha zile hazikuwa zawadi, fedha zile hazikuwa ruzuku, fedha zile zilikuwa mikopo na lazima kila senti irudi. Tutatengenezeana utaratibu kama ambavyo nilisema katika kikao kilichopita ya namna rahisi ambavyo tunaweza kurudisha fedha zile bila kudhalilishana, tukadaiana, lakini hela zile zitarudi. Tutatumia mbinu zozote za kiserikali, za kimtaani, lakini kila senti lazima ihesabiwe. Sawa sawa jamani. Sisi tunao majukumu mawili: kuhakikisha fedha zile zinawafikia wanufaika, lakini tuna jukumu la pili la kuhakikisha fedha zile zinarudi ziwafikie wanufaika wengine. Sawa sawa jamani. Watu wakikaa na fedha hizi, kuna watu hawatapata na lawama zitakuja kwetu kwamba hatujasimamia kurudishwa kwa fedha zile kwa ukamilifu. Sawa sawa jamani. Narudia, fedha zile hazikuwa zawadi, hazikuwa ruzuku na ni lazima zirudi kila senti. Mengine ni kwa mfano, mnaona nafasi na fursa ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa kwa kusafiri na wasanii kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kupata uzoefu wa namna ya sanaa zinazofanyika katika nchi tofauti tofauti. Hili sio jambo dogo, na watu walioambatana na Mheshimiwa Rais kwenda Korea kwa mfano wamerudi, yani hata bei ya jana sio bei ya leo, ngoma kama imebadilika hivi kidogo, ambalo ni jambo zuri, na naamini kwenye safari kadhaa zingine zinazofuata Mheshimiwa Rais ataambatana na wasanii ili kuhakikisha upeo wetu unafumuka wa namna tunavyotakiwa kuifanya sanaa na tunavyotakiwa kumudu mazingira yetu.